Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Twende katika kitabu cha Zaburi
Let's go to the book of Psalms,
sura ile ya 32.
chapter 32.
Tutasoma ule mstari wa 8.
We're going to read verse 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea,
I will instruct you and teach you to the way that you should go.
nitakushauri jicho langu likikutazama.
I will counsel you and watch over you,
Ndivyo Mungu anavyosema.
is what God says.
Yeye ni mwalimu.
He is a teacher.
Wako watu wengi sana wanajiuliza juu ya maisha yao ya kiroho.
There are so many people that are asking themselves about their spiritual life.
Hivi ninavyoenda ni sawa au si sawa?
On how I'm going, is it right or not?
Bwana akaniambia watu wengi walifishwa katika ulimwengu roho, walifishwa kwa maandiko matakatifu.
God told the man of God that most people were killed spiritually. They were killed by the holy verses.
Mwanzo wa wokovu wa watu wengi
At the beginning of most people's salvation, when they heard the word of God,
ulipohubiriwa Injili, ukaongozwa sala ya toba kwa sababu ya kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
and they were led to the confession prayer to receive the Lord Jesus to be the Lord and Savior of their lives.
Wachache sana walifanikiwa kutokufishwa,
Some of them, they overcame the way of not to be killed spiritually.
lakini watu wengi walifishwa katika ulimwengu wa roho, walifishwa kwa maandiko ama kwa kufundishwa maandiko matakatifu.
But most people were killed spiritually by being taught the Holy Scriptures.
Na ikatokea wengi wao
And it happened that most of them,
wakawa hawana nguvu ya kiroho kulisoma neno la Mungu na kuwasaidia.
that they lack the power to read the Word of God spiritually and help other people.
Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu halikusaidii.
So when you're reading the Word of God, it does not help you.
Kwani halikusaidii na ni neno la Mungu?
Why does it helping you while it's the Word of God?
Sasa sio wewe tu unayenisikiliza hapa kanisani, lakini maelfu ya watu wanaonisikiliza kwa mitandao mahali popote duniani.
It's not for the people only in here, Vuka Jordan, but for the church all over the world.
Biblia inatufundisha vizuri, nasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mpate kuukulia wokovu.
The Bible tells us, like how the born children are be born right now, they wish only to have the milk from their mother. Wish that to grow to the ways of knowing God.
Biblia inasema unapookoka unaanza kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
The Bible says once you be born again, you become a new creature. All the old things are gone, are passed away.
Kuna vitu ambavyo baada ya kuokoka usipofundishwa vitu vya msingi vinavyoongozwa na Mungu, watu wengi walifishwa hapo, waliharibiwa hapo, hata kama wanafundishwa Biblia ama maandiko matakatifu.
There are so many things important to the foundation that most of them have missed it, though they have been born again, but they have not yet been taught that.
Moja ya msingi wa Mungu aliyoweka kwa wale wanaookolewa,
One of the foundation God put it for the people that have been saved,
anasema katika neno lake, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa.
he said in his word, he said, how like the infants have been born right now.
Maanake unapookoka, hata kama miaka yako ni mingi, michache, midogo, lakini baada ya kuokoka unakuwa mtoto mchanga kiroho. Unapaswa kufundishwa mambo ya msingi ambayo Mungu anataka ili ukulie wokovu. Ukishindwa kufundishwa vitu vya msingi, wokovu wako badala kukua unadumaa.
Like how you're born again today, it doesn't matter the age you have. You're an infant in the eyes of God, in the Christian world. You must be taught on the ways of how you can walk. Otherwise, you're going to die spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Unadumaa kiroho, unapooza kiroho.
You won't grow. You'll be crippled spiritually.
Kuendelea kwako hakutastawika.
Your ways of growing won't be thrived.
Utakuwa kama umebadilisha tu taratibu wa kidini na imani, lakini kwa kweli Mungu ndani yako inakuwa ni ngumu. Sababu yake umekosewa pale msingi wako ulipookoka, ukakosewa msingi huo, ukapewa maandiko matakatifu badala kulishwa neno la Mungu linalotoka kwa Mungu ili ukue kiroho.
It happens once you give your life to Christ. Instead of being taught on the ways of God, you did not, you missed that. So instead of growing, you are not growing because you missed the foundation.
Mtoto yeyote akizaliwa kwenye familia yeyote,
Any child being born in any family,
mama akapata neema ya kupata ujauzito miezi 9, akajifungua mtoto wake mzuri, iwe wa kike au wa kiume.
a mother can conceive and carry the child 9 months and can give birth to a male or female.
Zaidi ya miezi 6 mtoto yule unakuta kitaalamu na kwa utaratibu anatakiwa anyonye maziwa ya mama yake.
More than 6 months, medically, children are be breastfed from their mothers.
Biblia nayo ina taratibu ili watu wakue katika kumjua Mungu.
So the Bible also have an ways for people to be able to grow spiritually.
Inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza na wa pili, asema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, maana yake kiroho, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
Be desire to the milk of the brain that is very pure.
ili katika hayo mpate kuukulia wokovu.
So for that you may be growing to spiritual.
Wokovu sio kudumaa.
Salvation or Christianity is not to not grow.
Wokovu lengo lake ni mtu akue katika kumjua Mungu.
Salvation is to grow in the way of knowing God.
Sasa kuna vitu ambavyo vinakufanya udumae. Anasema maziwa yasiyogoshiwa, maana yake kuna kugoshiwa. Watu wengi walilishwa vitu vya kugoshiwa, lakini yanaitwa maziwa, yanaitwa neno la Mungu. Matokeo yake watu wale hawasikii sauti ya Mungu, watu wale hawakui kiroho, watu wale hawapambanui katika ulimwengu wa roho. Kukua kwao kunakuwa ni shida. Ni msingi uliharibiwa ulipookoka.
Like people taking the unclean milk spiritually, it's going to kill the way of you growing spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake huko ulikoanzia msingi wako wa kwanza ndicho nachoongelea.
It's where you begin your foundation is what the man of God is talking about.
Msingi wako wa kiroho ulifishwa.
Your spiritual foundation was killed.
Neno kufishwa
The word killed is to be destroyed.
ni kuharibiwa. Neno kufishwa kibibilia
The word be killed biblical is to be killed.
ni kuuawa. Ndio maana Mungu anaambia watu wengi msingi wao walipookoka ama waliingia kwenye mikono ya watu ambao hawakumsikiliza Mungu, ili watoto wale walishwe lishe ya kiroho ambayo yanaitwa maziwa, wakulia ule wokovu. Matokeo yake wakalishwa maandiko matakatifu na wale watu wakafishwa na hayo maandiko, wakauawa njia zao kiroho. Maana Mungu hakuyasema kwa saa hiyo. Fungua Wakorintho wa pili
Open the book of 2 Corinthians
Sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 anasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Chapter 3.
Mstari wa 6 anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha. Umeona na Biblia yako ilivyoandikwa?
You see how your Bible is written also?
Maana yake ni
What does it mean?
unapohubiri, hata kama imeandikwa kwenye Biblia,
Even if it's written in the Bible,
ili liwe neno hai,
for it to be a word that is living,
lazima msikie Mungu aliyeandika hiyo Biblia.
you must listen to the God that wrote the Bible, to the attendants of the altar
Kwa wahudumu wa madhabahuni wanaosimama mbele ya roho za wanadamu,
that stand before people's souls.
lazima wakeshe kwa kuomba kumsikiliza Mungu
They must dwell overnight to listen to the voice of God for their spiritual children.
kwa ajili ya watoto wao wa kiroho. Ndipo Mungu atasema
Isn't God going to talk to them?
kile atachosema.
And what He going to give to them?
Anaweza kukupa neno ndani ya Biblia takatifu, ndani ya maandiko matakatifu.
He can give you a word in the Holy Bible, in the Holy Scriptures.
Unapopewa hilo andiko, linakuwa sio andiko takatifu, linakuwa neno la Mungu lilo hai.
Once you're given that verse, it's no longer holy verse, but a word of God.
Wangapi wanaelewa kinasema?
How many people understand this?
Mungu hawezi kushuka kwa sababu unafundisha maandiko matakatifu.
God cannot descend because you're teaching about holy scriptures.
Mungu anashuka kwa sababu una neno lake kutoka mbinguni.
God descends because you have his word from heaven.
Wakati Mungu amemuita Yeremia na kina Isaya,
But when God called Jeremiah and Isaiah,
tunaona mara nyingi wasomaji wa Biblia mnaelewa, wakati wa Yeremia anasema neno la Bwana likanijia kusema.
we see those days Jeremiah said, the word of God came to me to say.
Lile Mungu analolisema linaweza likalinganishwa na maandiko matakatifu ambayo liko ndani ya vitabu vitano vya sheria.
The word God gives someone, it can be compared to the Bible, to the holy verses.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Romans chapter 10, verse 17.
Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
The Bible says, Jesus Christ.
Ndio maana akina Yeremia walikuwa wanaomba, alafu wanasikia Yeremia anasema neno la Bwana likanijilia kusema. Mungu huwa anasema. Amina.
Those days Jeremiah would pray and they would hear the word of God and he'll say, the word of God came to me to say.
Ukifundisha Biblia takatifu
Once you're teaching the Holy Bible or Holy Scriptures, it doesn't have the breath of God.
ama andiko matakatifu hayana pumzi ya Mungu, mpaka Mungu anapoingilia kwa Roho wake Mtakatifu ndipo utafundisha kwa neno la Mungu.
It's until God intervened by his Holy Spirit, is then you're going to teach by the Spirit.
Linakuwa neno la Mungu.
It becomes the word of God.
Neno la Mungu maanake anasema saa hiyo kupitia maandiko matakatifu.
The word of God means he speaks right on that moment through the verses and scriptures.
Mungu atusaidie.
May God help us that.
Hiyo ndio siri ambayo ulimwengu, shetani na maajenti wake hawataki kanisa lijue, wala watumishi wa Mungu. Maana watumishi wengi pia wa Mungu waliharibiwa foundation zao, misingi yao, nao wakaondoka kwenda kufundisha watoto wao wa kiroho maandiko matakatifu kwa sababu wamejifunza chuoni. Matokeo yake kanisa likakosa heshima duniani.
This is a foundation that servants of God missed. Once they gave their life to Christ, they were taught the Bible, they went and teach. They miss to have the connection with the Holy Spirit to be able to receive the right word from God to teach.
Kama kwenye vyuo vyetu vya Biblia,
Like how in Bible colleges, teaching.
kama hawapewi maneno na Mungu, wanachukua tu maandiko matakatifu wanafundisha.
If they're not given the word by God, they take the Holy Scriptures and teach.
Nataka nikwambie, watazalisha watumishi ambao nao watakwenda kuzalisha watoto wao wa kiroho mapoza na vitu vilivyodumaa, maana Mungu hataonekana.
I want to tell you, they're going to bear children that
Matokeo yake tutatengeneza dini zetu, na mwisho wa siku kanisa litakosa heshima duniani.
they're going to also take that word, go to bear children that they're going to grow into unproductive things because they're missing the word of God.
Ndio maana kanisa limekosa heshima duniani.
That's why the church doesn't have honor on the world.
Inaonekana kanisa ni kama watu wanaotafuta tu vipato,
It's like church is like those people that are just seeking for daily basis.
na yule anayefanikiwa fanikiwa ndio anaukata.
And the ones that have been prosper, they begin to kill a person.
Na wewe ili ufanikiwe lazima utafute njia yako, naye unaweza ukatafuta namna ukasoma ukaanzisha kanisa ili upate kipato. Matokeo yake inakuwa ni aibu duniani, maana Mungu tunayemhubiri hatokezei.
They think beginning a ministry is just to have a bread. So once you want to be prospered, you do so. Because of that, God does not appear to the ministry.
Mungu hawezi kutokezea kwa sababu unamsema tu kwenye maandiko.
God cannot appear because you speak about holy scriptures.
Mungu anatokezea kwa sababu una uhusiano naye.
God appears because you have a fellowship with him.
Wewe ni chombo chake.
You're his servant.
Unapokea kutoka kwake.
You receive from him.
Unapeleka kwa wahusika.
You take it to the people.
Unapokea kutoka kwa wahusika.
You receive from the people.
Unapeleka kwa Mungu.
You give it back to God.
Unapokea kutoka kwa Mungu, unarudisha majibu kwa wenyewe.
You receive from God. You give the answers to the people.
Na unapoomba anatokea kuthibitisha yale aliyosema yametoka kwake.
And once you're praying, he appeared to approve what he spoke is have happened.
Aibu itaondoka.
And the shame will disappear.
Kanisa litastawi.
And the church will thrive.
Kanisa litaheshimika duniani.
The church will be honored on the world.
Watageuza, watasema watu hawa wanatembea na Mungu ambaye sisi hatukuwa naye.
They will turn and say, these people are working with God, the God that we didn't have.
Ndivyo walivyofanya mitume.
Is what the apostles did.
Biblia inasema nao wale mitume wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno
The Bible says, and those apostles came out. They preached all over. When God was working with them. And to approve the word
kwa ishara zilizofuatana nalo.
by the sign that was following.
Hajasema na kuthibitisha maandiko matakatifu.
He did not say approving the holy scriptures.
Anasema kwa kulithibitisha lile neno.
He said approving the word.
Maana yake sometime walikaa mbele za Mungu
That means some time ago they dwelt in the presence of God and prayed.
wakaomba, na Mungu akashuka akasema nao.
And God descended and talked to them.
Maana Mungu anajua uhitaji wa watu wake.
Because God knows the needs of his people.
Mungu anajua uhitaji wa taifa.
God knows the needs of the nation about to come.
Unapoleta neno kutoka kwake,
So once you're bringing the word from him, he's going to give you through the scriptures.
atakupa kwenye maandiko. Lakini wakati unalisema linakuwa si maandiko, linakuwa neno la Mungu lililo hai.
But as you're talking about it, it no longer is a vase. It becomes the word of God that is living.
Na Mungu anathibitishaga neno lake kwa ishara na miujiza.
And God always approves his word by sign and miracles.
Kama anasema mvua itanyesha mwaka huu, utaona baraka za mvua zikinyesha na watu kupata mavuno,
If he says it's going to rain this year, you're going to see the blessing of rain because it's his word.
maana ni neno lake. Maajenti wa kuzimu, hata wale ambao wanajifanya ni watumishi wa Kristo,
The hate agents that they pretend to be Christian, they capture human beings.
wanakamata wanadamu, wanakamata fahamu zao.
They capture their mindsets.
Kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka.
Through what way?
Si unatoaga sadaka?
Through offering, because you do give your offering.
Ndio maana wengine wanakuambia leta picha, leta picha yako.
So that's why sometimes they ask for your picture.
Picha inawakilisha nafsi ya mtu.
Picture represents a soul of a person.
Pesa inawakilisha nafsi ya mtu.
Money represents a soul.
Kwa hiyo unapokukamata wanakufunga ufahamu kwenye ulimwengu wa roho.
So once they capture you, they bind you, your spiritual mindset.
Ndio maana watu wengi wanaona miujiza lakini maisha yao hayafiki kwenye hatima.
That's why a lot of people, they see a lot of miracle, but their life is not.
Na kila mtu aliyeharibiwa msingi wake.
And whoever that their foundation was destroyed.
Ndio maana Mungu anafunua haya ili msingi wako urudi sawa sawa.
That's why God is reviewing this for your foundation to go back to how it was supposed to be.
Mungu akaniambia nimewapelekea watoto wangu kuharibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
God says, it have caused my children to be destroyed spiritually.
Wakashindwa kusonga mbele, wakashindwa kuona furaha ya Roho Mtakatifu.
They couldn't go forward. They couldn't see the peace and joy of the Holy Spirit.
Bwana akaniambia ndio maana wako wengi ndani ya makanisa wanatamani na wana kiu na wana shauku ya kulisoma neno la Mungu,
He said there is so many people in the church that they desire, they are thirst to read the Word of God.
ili neno la Mungu likae ndani yao
For the Word of God to dwell in them.
ili waweze kutendea kazi.
For them to act on it.
Lakini wakati mwingi
But most of the time,
wao wanapoisoma Biblia
once they're reading the Bible,
wanaona inakuwa kama gazeti tu,
they see it is like a newspaper.
hausikii kama Mungu anasema na wewe.
You don't feel like God is talking to you.
Na unaposoma kama gazeti,
And as you read like a newspaper,
utasoma baada ya dakika chache hata unasahau ilikuwa ina maana gani.
you're going to read, and after a few minutes, you forget what it says.
Ni ishara ya kwamba uliharibiwa msingi wako kutoka ulipookoka.
That is a sign that your foundation were destroyed the moment you gave your life to Christ.
Bwana akaniambia maana walifishwa.
And God said, because they were killed.
Kufishwa ni kuuawa.
To be given something deadly is to be killed.
Ulifishwa mwanzo wa msingi wako wa kiroho.
You were killed on the beginning of your foundation, spiritual foundation.
Lakini imefika saa
But it have come to a moment
ya Mungu kukuongoza na kukufungua.
for God to lead and to deliver.
Bwana akaniambia ndipo utaenda kufurahi sana.
God says, then you're going to rejoice so much.
Utafurahia maisha yako ya wokovu.
You're going to be rejoice your Christianity life.
Utainuliwa kutoka chini na kwenda juu.
You're going to be elevated from the beginning, from the knees.
Watumishi wakirudi kwenye nafasi, kuzimu inabaki aibu, maana itafunuliwa waziwazi.
When servants are going back to their ways, Hades will be only shame. Because it's going to be revealed transparently.
Watumishi wake wataharibika, mchana kweupe wataanguka mapepo, mchana kweupe watakataliwa,
Their servants going to be destroyed. In the middle of the days, they're going to fall like demons. In the middle of the days, they're going to be rejected.
maana hawaendi sawasawa na neno la Mungu,
Because they're not going according to the word of God.
maana hiyo kweli haiko ndani yao.
Because the truth is not in them.
Sasa kwa neno hili, kila mtu aliyewekewa msingi mbaya wa mapoza kwa kufundishwa mafundisho badala ya neno la Mungu ili kukulia wokovu,
Now, by this word, whoever that are given an unproductive foundation not to grow spiritually by the word of God,
na kwenda kukufungua ufahamu wako wa roho.
the man of God is going to pray for God to deliver your mindset, spiritual mindset.
Wala usihukumu hata kama msingi wako uliharibiwa. Ndio maana Mungu anaweka misingi upya mahali hapa.
Do not judge yourself, even if your foundation was destroyed. That's why God is giving us a new foundation in this place.
Hakuna kitu kibaya. Wewe ni Mkristo wa miaka, lakini hata Roho Mtakatifu hayupo. Hata unaposoma neno la Mungu unakuwa kama gazeti, hausikii hata kuhuishwa. Baada ya muda kidogo hiyo kitu inakufa. Baada ya muda kuna watu waliapa viapo, ukakaa bila we kujijua, wakasema tutawavuruga fahamu zao ili kamate mali zao. Sikiliza, kuanzia leo nikikufungua mali yako haikamatiki, my friend. Mali zako hazikamatiki.
There are some people that sworn to bind you.
Sema yes.
Sema ndio.
Mtatajirika mpaka mtashangaa na roho yako.
You're going to be rich until you'll be surprised.
Hata walio mgonjwa, hata waliokuwa na mikosi, hata waliokuwa na balaa, zinaondokaje? Hata mimi sijui. Lakini kwa sababu gani? Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Even to you that you were sick, you had misfortune, he's going to live. In what way? God is seeing his word to fulfill it.
Kama kuna watu walicheza na maisha yako, waambie saa imefika, nayo Mungu yuko mahali hapa.
If there are people that played with your life, tell them the time has come and God is in this place.
Usiangalie miaka ya kuaibishwa.
Do not see the years that you were ashamed.
Historia yako inakwenda kubadilika, my friend.
Your history is going to change, Rafiki.
Walikuita mwenye kutupwa, sasa watakuona wewe ni wa thamani.
They called you an outcast, but today they're going to see your value.
Waliona wewe sio kitu, lakini Mungu amekuona wewe ni chombo chake.
They saw you as an unvaluable person, but God has seen you as his servant.
Nataka nikwambie, utafanikiwa mbele ya macho yao.
I want to tell you, you'll be prospered in their eyes.
Utastawi mbele ya macho yao.
You'll thrive in their eyes.
Na wao watakuwa mashahidi, maana waliwaambia baadhi ya watu wao na watoto wao na jamaa zao kwamba unamuona fulani, huyu fulani, huyu hataenda mahali, huyu ataibika, huyu ataangamia, huyu. Sikiliza, hao watakuwa mashahidi, maana watastawi katikati yao.
They are going to be the witness on how you're going to shine, and they are going to be elevated in before their eyes.
Habari zitawafikia na wao kwamba mfalme wa utukufu Yesu Kristo ambaye ni Kristo yu upande wako, kwa jina la Yesu.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Of your children.
Bwana Yesu, ninawatakasa mahali popote walipoharibiwa, na Fahamu zao, na watakasa njia zao za kiroho,
Jesus Christ, I purify them. Anywhere that they were destroyed, I purify their mindsets. I purify their spiritual ways.
na wafungua kutoka sasa, nafungua fahamu zao.
I deliver them from this moment. I deliver their mindset.
Wengine waliapishwa wakasema ukiondoka hapo taangamia,
Some of them, they were sworn. They say once you leave this place, you're going to be perished.
wakakamatwa fahamu zao.
They were captured their mindsets.
Wengine waliapishwa wakaambiwa bila kunitegemea mimi hautafika mahali.
Some of them, they were sworn. They were told without depending on me, you won't go anywhere.
Wengine wakaaminishwa dini zao
Some of them, they were trusted into their religions instead of being trusted into you, Jesus Christ.
badala kuaminishwa juu ya Yesu Kristo, wakaumizwa mioyo yao.
They were hurt.
Baba, na watakasa na mahali popote walikofungwa, na mahali popote walikofungiwa nafsi zao,
Father, I purify them. And anywhere that they are chained, and anywhere that their soul are being bound, there's a be bound their spiritual mindset.
walipofungiwa fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Baba, natuma malaika wako wenye nguvu ya jina la Yesu Kristo
Father, I send your angels that they have the power of the name of Jesus Christ to deliver where they are.
wakawafungua mahali walipo, na wafungua mahali mlikofungwa,
I deliver you from where you're bound.
na watakasa na kuwafungua,
I deliver them and purify them.
na wakomboa kwa damu ya Yesu Kristo,
I redeem them by the blood of Jesus.
na wakomboa kwa damu ya Yesu Kristo
I redeem them by the blood of Jesus Christ.
waliolaaniwa na kushikwa nafsi zao.
The ones that are be cursed and to behold their souls.
Na ng'oa hiyo laana na kutenga na hiyo laana
I rebuke that curse. I disconnect you with that curse.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutenga na hiyo laana
By the authority of the name of Jesus. I disconnect you with the curse that they cursed you with.
waliokulaani baada ya kushindwa mitego yao, wakakutamkia maneno ya mauti, walikutamkia maneno ya laana.
After they overcame their, they uttered evil words of death. They speak curses words.
Wengine walinenewa maneno ya kupooza
They will speak words to
kwamba hutakuwa lolote wala chochote,
that you would be nothing, you'll be unproductive.
wakaharibu moyo wako.
They destroyed your heart.
Mahali popote walipokufungia, iwe kwenye madhabahu na kufungua kwenye hii madhabahu.
Anywhere they are closing you up, it being the altar, I deliver you from this altar.
Walipokufunga kwa njia ya sadaka yako, Yesu alitolewa kuwa sadaka
Anywhere that they are bounding you through your offerings, Jesus was offered an offering to able to redeem people that have been bound.
ili kuwakomboa waliofungwa, na kukomboa kwa jina la Yesu.
I redeem you by the name of Jesus.
Yes, na kukomboa kwa jina la Yesu.
I redeem you in the name of Jesus.
Kila mahali walikokufungia nafsi yako,
Anywhere that's like bound your soul, I call back your soul.
naita hiyo nafsi yako, iwe kwenye milima, iwe kwenye mapango, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye njia panda, wewe uliochimbiwa kwenye njia panda,
It may be in the mountains, it may be in the caves, it may be in the heavy trees, it may be in the junctions ways. It may be you've been buried in the junctions ways.
kwa jina la Yesu Kristo ninakuita sasa na kukomboa, utoke mahali ulikofungwa, utoke mahali ulikofichwa,
In Jesus Christ's name, I call you right now. I redeem you. Get out where you're bound. Get out where you're hidden.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mikosi ondoka.
And try to get away.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be delivered in Jesus' name.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be delivered in Jesus' name.
Mauti ulionena juu ya mtu huyu
Death that was uttered in the life of this person,
na kisasi kikawa kinamfuatilia,
and vengeance was following this person.
kwa jina la Yesu nimepewa uwezo na mamlaka na kutenga na hicho kisasi, na kutenga na hiyo mauti kwa nguvu ya jina la Yesu, na kufungua fahamu wako.
By the name of Jesus, I'm given power and authority. I disconnect you with that vengeance. I disconnect you with that death. By the power of the name of Jesus, I deliver your mindset.
Narudisha msingi wa Kristo,
I restore the foundation of Christ.
namrudisha Roho Mtakatifu kwa kanisa.
I restore the Holy Spirit to the church.
Baba, liongoze kanisa lako, ongoza watoto wako wa kike na wa kiume,
Father, please lead your church. Lead your children, female and males.
maana wewe ni Kristo.
Because you're Christ.
Umesema kila ajaye kwako
You say, whoever comes to you, you never cast them out.
hutamtupa nje kamwe. Na watakasa watoto wako, na wakomboa kwa damu ya Yesu, na achilia uzima wako ndani yao katika jina la Yesu.
I purify your children. I redeem them by your blood. I release life in them. In Jesus' name.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
You're delivered. In Jesus' name.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.